Rais William Ruto ameagiza Wizara ya Usalama wa Kitaifa kuajiri vijana 4,000 waliofuzu kutoka kwa shirika la huduma ya vijana kwa taifa NYS wakati wa shughuli ijayo ya usajili wa makurutu 10,000 wa polisi. Akizungumza wakati wa hafla ya 89 ya kufuzu kwa makurutu wa NYS huko Gilgil katika kaunti ya Nakuru, kiongozi wa taifa alisema kuwa serikali imekuwa mstari wa mbele katika kutafuta ajira za nje na ndani, akiwahimiza watakaokosoa ama watakaokosa kujiunga na kikosi cha polisi kuchukua fursa nyingine zilizoko ambazo zimewafaa zaidi ya vijana 2300.
Ilikuwa shangwe na vigelegele katika chuo cha huduma ya vijana kwa taifa cha Gilgil ambapo zaidi ya makurutu 18,000, ikiwa hili ndilo kundi kubwa zaidi katika historia ya shirika hilo kufikia kilele cha mafunzo ya miezi 6 katika hafla ya 89 ya kufuzu kwa makurutu wa NYS.
Platoon Commander akiwa ni Chief Inspector Mark Ochola.
Hapa gwaride lililodumaza umati uliofika hapa liliandaliwa. Na ni hapa ambapo Rais William Ruto alitangaza hatua zilizochukuliwa na utawala wake kuhakikisha vijana wanajumuishwa katika ajenda ya kuleta mabadiliko.
And I have already given instructions to the Ministry of Interior that next year, next month, when we hire 10,000 police officers, of the 10,000, 4,000 must come from the National Youth Service.
Rais alitangaza kuwa idadi ya vijana wanaojiunga na shirika la NYS itaongezeka kutoka 18,000 hadi 100,000 katika kipindi cha miaka 3 ijayo, ikikasisi dhamira yake katika kubuni ajira na kutoa mafunzo ya ujuzi.
It is my intention, working with the ministry concerned, to make sure that this National Youth Service become the channel of ensuring that children from across Kenya, especially from underprivileged communities and families, find a path to the future by using the platform of the National Youth Service.
Na katika kushughulikia ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana, Rais alisema kuwa mpango uliozinduliwa hivi majuzi wa kandarasi mtaani utatoa fursa za ajira 200,000 katika miundombinu na miradi ya nyumba za bei nafuu. Katika suala la ajira za ughaibuni, Ruto alitoa mfano wa mpango ambao unaunganisha Wakenya na ajira za ughaibuni, ambapo serikali inaunga mkono kupitia utoaji wa vyeti vya visa.
We are now negotiating more agreements to open more doors for even more of our skilled, tech-savvy young people to thrive on the world stage.
Dorin Arange, Darubini.